Nĩkuo egũikara.
Ahingũka. Ahingũra ũyũ. Hatirĩ ũndũ ũreka. Ũtetoka
Wathiĩ nginya kũrĩ nyũmba.
Waya. Nĩatororokia.
Atarĩ kuo nyũmba ĩkũhĩa. Arũya nyitwo onake yake kũrara thĩ.
Gerie amũnyitithĩtie maita merĩ.
Taenda mpaka kwake.
Shamba ajenge nyumba. Na hii nyumba ikijengwa palikuwa wapi? Si palikuwa hapa. Waseme, tuseme tujue. Tujue anataka kupeleka wapi. Sisi watu wa zamani hapa tunajua hata soso yake. Tunajua hata bwana yake ndio anajenga hii manyumba. Anajenga hii manyumba. Sasa tunataka kujua huyu mama atapelekwa wapi? Mnapeleka wapi? Na iko na watoto mdogo, iko na mtoto mdogo. Na wao wengine ni wadogo. Sasa tunataka kujua wanataka kupeleka wapi? Wanataka anaenda wapi? Anaenda wapi? Sasa yake alimwacha hapa akamwapatia shamba. Sasa tunataka kujua huyu mama anataka kupeleka wapi? Tunataka kujua.
Kijana ya hapa, lakini kijana mamake tuseme hashikanishi na hajaolewa, amekaa tu hapa. Lakini kijana alikuwa na shosho. Shosho ndiye alimpatia hapa. Akamwambia asitoke hapa. Na ndiye kwanza anakataa kutoka juu akitoka laana ndio nitamfuata. Sasa kijana hawezi toka hapa. Sasa huyo brother ya mamake mdogo ndiye anakuja kufukuza kijana hapa. Na kijana hayuko ati sasa ni jia ningeongea hapa. Sasa huyu mama hawezi ongea saa hii. Ndio tumekuja tumsaidie hata sisi juu tunajua shida hii boma yao. Na si mara ya kwanza hata amepelekwa mpaka ameshikwa akakaa sijui karibu mwaka mzima jela, tukachanga pesa hapa tukamtoa. Na ni vibaya sana. Sasa tunataka serikali iingilie kati ndio huyu mama apate nini, huyu kijana hata si kijana apate nafasi ya kuweka watoto wake na bibi yake. Juu hata akujagi anakuja Saturday. Sasa tunaona kutoka Monday mpaka Saturday. Hata atamletea akora hapa achapwe. Tunataka serikali iingilie. Serikali tu post ndio hapa kwa hapa saa hii. Hata jana usiku tulienda kwa askari wakasema hiyo maneno tutajua asubuhi. Ndio tumekuja saa hii.
Ile niko nayo sana sana ni maji, siwezi weka maji hapa, anakuja anakataa tuweke maji. Stima niliweka akatoa. Sasa silimagi hii shamba alikataa nayo. Ukienda kulima kidogo anakupelekea, anaendea silali. Sasa mimi naomba serikali iingilie juu saa hii ndio nalea watoto na yeye hajalea, watoto wake ni wakubwa. Shamba mama ni ya nyanya yetu, mama hajaoleka. Sasa huku ndio kwao kwenye amezaliwa. Hakuna, tujaona lolote juu kama tujaona lolote la kusaidika. Mama apatiwe shamba yake, na juu mama hajui kujisimamilia, sisi ndio tumesimamilia yeye. Niko na watoto 4. Sasa mmoja ako form 1, Na huyu wa pili ako 4, watatu ako nursery na huyu ako na wiki moja.